Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Andika kipengele ambacho tunashughulika nacho sasa hivi. Andika, kuna tofauti kubwa. Kuna tofauti kubwa, andika kwa herufi kubwa. Kuna tofauti kubwa kati ya mtoto wa kiume na mtoto mwanaume katika Biblia. Kuna tofauti kubwa kati ya mtoto mwanaume na mtoto wa kiume katika Biblia. Hata kama umeandika kati ya mtoto wa kiume na mtoto mwanaume, sawa tu, hakuna ulipokosea. Kuna tofauti kubwa kati ya mtoto wa kiume na mtoto mwanaume katika Biblia. Hata kama umeandika ukaanzia hivi, kuna tofauti kubwa kati ya mtoto mwanaume na mtoto wa kiume, bado hujakosea. Umeshamaliza kuandika? Nisikize kwa makini sasa. Biblia inapotaja mtoto wa kiume ni utambulisho wa kijinsia. Andika hivi. Biblia inapotaja neno mtoto wa kiume, hapa inashughulika tu na utambulisho wa kijinsia, kwamba huyu ni wa kiume, kwamba huyu ni wa kike. Ni utambulisho tu. Lakini Biblia Inapotaja neno mtoto mwanaume, kesi nyingine hiyo. Mtoto mwanaume ni mtu yeyote, anaweza kuwa wa kike kwa kumtazama ama ni wa kiume kwa kumtazama, lakini ndani yake amewekewa uwezo wa kukabiliana na mazingira na kumfanyia Mungu utukufu kwenye ufalme wake. Anaweza akawa wa kike ama akawa ni wa kiume kwa kumtazama, lakini ukisikia tu mtoto mwanaume ni mtu ambaye ndani ameskaniwa uwezo wa kukabiliana na mazingira na kubeba mambo ya ufalme. Utamkuta huyo ameyabeba. Kishamaliza kuandika hivyo, sasa tuanze kudadafua kwenye maandiko. Sasa tuanze na mtoto wa kiume. Au nataka nikupe tu andiko moja tu la ushahidi, alafu tutembelee kwenye mtoto mwanaume. Mwanzo, msomaji wangu, nakushukuru sana, umenisomea sana. Mwanzo 16 mstari wa 11. Mtoto wa kiume.
Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba,
Malaika wa Bwana akamwambia, wewe Hajiri una mimba,
utazaa mwana wa kiume,
utazaa mwana wa kiume.
nawe utamwita jina lake Ishmaeli.
Huyu mwana wa kiume mwite jina lake Ishmaeli. Malaika, hebu sikiliza kwa makini. Malaika ametumwa na Mungu. Wakati huo Hajiri ametoroka, yuko jangwani. Malaika katumwa kutoka mbinguni. Malaika anakuja kuzungumza na Hajiri. Wakati huo ni mjamzito. Malaika anatambulisha, anamwambia, tazama hapo ulipo wewe una mimba, na ndani ya tumbo lako huyo mtoto uliyebeba utazaa mtoto wa kiume. Sikia point. Mtoto wa kiume. Haya, nenda.
Biblia inaendelea kusema, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako,
Mwite jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio chako. Twende.
naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu.
Naye usikie hiyo pointi. Taswira aliyoibeba kwenye ulimwengu wa roho ni punda mwitu. Huyu hawezi kubeba mzigo. Punda mwitu ni zebra. Huyu ukimbebesha mzigo hawezi kubeba, ana rangi mbili, nyeupe na nyeusi. Anapatikana mahali popote jangwani, porini, kwa wakati wote. Nenda masika, poli limekuwa green, kijani namna hii, utamuona tu kwa mbali. Nisikilize. Nenda wakati wa kiangazi, husumbuki kumuona, utamuona tu kwa mbali. Na analia kwa masaa. Oh. Haisumbuki kujiuliza saa ngapi? Saa 7, saa 10. Na Ayubu anasema akilia halina jani mdomoni. Maana yake ukifika wakati wa kulia halina jani. Yaani ukifika ule wakati anaacha kabisa kula. Panua mdomo kulia. Chakula nielewa naelekea wapi sasa? Taswira ya hiyo. Ukifika ule muda. Wewe unaweza umefika muda wa ibada, wewe ukaendelea kula. Sio hao katika taswira hii. Utakiona tu king'ora kimelia ibadani. Twende. Anasemaje tena?
Mkono wake
Mkono wake
utakuwa juu ya watu wote,
utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote.
na mkono wa watu wote utakuwa juu yake.
Aha, uzao huu kujilipua. Mtu anameza kabomu, anafanyika kabomu, anaenda kwenye hoteli ya kitalii, anasubiri muda wake wa kabomu kafyatuke, anafanyika marehemu, lakini amemaliza watu. Vilishatamkwa toka kuzaliwa. Kujilipua si neno. Anaitwa mtoto wa kiume, hana chochote kwenye ufalme, hajabebeshwa chochote. Mnanipata vizuri mpaka hapo? Mungu mpaka anatuma malaika. Hebu jaribu kutulia hapo ufanye meditation. Hivi kweli Mungu mpaka unatuma malaika? Mungu malaika anatoka mbinguni anashuka kuja kuzungumza na Hajiri kwamba tu mtoto wa kiume. Mungu yuko kilomita nyingi sana. Mungu Zungumza na Hajiri. Umebeba mimba, lakini hiyo mimba mtoto ni wa kiume. Kwa lugha nyingine, sitamtumia. Situmiagi watoto wa kiume. Mungu anatumia mtoto mwanaume. Anaweza kawa ni wa kike kwa kumtazama, wa kiume kumtazama, lakini ndani ana taswira ya mtoto mwanaume. Okay, twende kwenye mtoto mwanaume. Twende sasa, andika mtoto mwanaume sasa. Nenda sasa bi yake mtoto mwanaume ili uone tofauti. Twende Waamuzi 13 mstari wa kwanza.
Wana wa Israel wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana.
Kabisa.
Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40.
Miaka 40 wanateswa na Wafilisti.
Palikuwa na mtu mmoja wa Sora,
Palikuwa na mtu mmoja Ni sawa na kusema palikuwa na mtu mmoja wa Mbagala,
wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa,
wa jamaa ya Dani, anaitwa huyu baba Manoa, mke wake tasa, Safi, twende.
na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke.
Unaona malaika wa Bwana tena amekuja nyakati tofauti kabisa. Kuna gap kubwa kutoka kwa Hajiri mpaka malaika anakuja kutumwa kwa huyu. Miaka. Lakini malaika wa Bwana akatumwa kwa huyo mwanamke, akamwambiaje?
Akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa, uzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume.
Tazama, wewe sasa utasa, uzai, lakini utachukua mimba, Sio wa kiume pale. Utofautishe. Huyu amekuja kwa jukumu. Kumbuka Israeli wameteswa miaka 40 na Wafilisti. Mungu hawezi kuleta mtoto wa kiume kuja kuleta ukombozi hata siku moja. Mungu anatumia mtoto mwanaume ambaye ndani ana taswira, ndani ukimtazama ndani ana sura ya mtoto mwanaume. Anaweza kuwa wa kike kwa kumtazama, anaweza kuwa wa kiume kwa kumtazama kwa nje, lakini ndani ulimwengu wa roho unamsoma huyu mtoto mwanaume amebebeshwa jukumu. Utakuta mtoto mwanaume kanisani aliye na taswira hiyo anasengenya mchungaji, utamkuta. Wale wanaosengenya sengenya mchungaji kanisani hao, usisumbuke, ni wa kiume. Hana lolote ila amejoin kwenye kusanyiko la watoto la mtoto mwanaume. Mtoto mwanaume hasumbuliwi na mazingira. Hebu soma hapo tuone. Angalia hiyo uone statement hivyo kaa.
Basi sasa
Anaambiwa basi sasa anaambiwa jihadhari, malaika anamwambia jihadhari na kuomba usijaribu kunywa divai.
jihadhari, na kuomba usinywe divai wala kileo,
Hebu usubiri kidogo hapo nitazame tena. Huku malaika aliyekuja kwa Hajiri wala hamwambii ujihadhari, wala hapewi angalizo. Lakini huku huyo anapewa angalizo, maana mimba aliyoibeba sio ya kawaida. Semeni amina mpaka hapo. Amebeba mtu, amekuja na mission yake duniani, kabeba majukumu ya ufalme, anapewa angalizo. Usijaribu kabisa kugusa divai. Twende.
wala usile kitu kilicho najisi. Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume,
Utachukua mimba, utamzaa mtoto mwanaume. Semeni amina wote. Tofauti ya mtoto wa kiume na mtoto mwanaume katika Biblia.
na wembe usipite juu ya kichwa chake.
Basi tukishia hapo. Yote hayo ni maelekezo ya kulinda mtoto mwanaume alichokibeba. Anakuja kutoa Israeli kwenye unyambilisi wa kuonewa miaka 40. Na huyo sio mwingine, ndio Samsoni. Niangalie hukuweko nguvu aliyokuwa amepewa Samsoni. Wanajua vizuri Wafilisti. Niangalie, akikubeba hivi Samsoni, kakushika hivi mkononi hivi hivi, akakutikisa hivi, akikurusha hewani hivi, unafanyika marehemu juu juu hewani huko, unakuja kuhudhuria chini duniani hapa. Ni mzoefu. Pambana na mtu mwingine katika maisha yako duniani, usipambane na mtoto anaitwa mwanaume. Mungu jicho lake liko kwa mtoto mwanaume.
Kama wewe ndani yako unasomeka ni mtoto mwanaume, huna mchawi wa kupambana apambane na wewe, utammaliza kuliko maelezo, maana jicho la Mungu liko kwa mtoto mwanaume. Ngoja nikueleze, Musa alikuwa anasomeka kwenye ulimwengu wa roho mtoto mwanaume, akakaa katikati ya watoto wa kiume. Ibilisi alijaribu kuua wa kiume, lakini sio mwanaume. Sema amina mpaka hapo. Mungu alimlinda na kumtunza kwa sababu sio mtoto wa kiume, huyu ni mtoto mwanaume. Jicho la Mungu liko kwa mtu huyo. Bible inasema wakauawa wote watoto wa Kiebrania wa kiume, lakini sio Musa. Yesu, nitakupa andiko. Yesu sio mtoto wa kiume, Yesu ni mtoto mwanaume. Alipozaliwa ndio operation ya kumaliza watoto. Herode akasema wamalize watoto wote wa kiume kuanzia aliyezaliwa mpaka miaka 2. Maana alikuwa ameuliza kwa mamajusi, akawauliza walipotokea pale ikulu, akawauliza hivi, Bible inasema hivi, tangu mlipoiona ile nyota mpaka sasa mmechukua muda gani? Wakamwambia mzee, tunaelekea miaka 2 toka tulipoifuata. Sasa ilikuwaje nyota imepotea? Maana walifika sehemu hawa mamajusi wakajoini na watu wasiofaa, nyota ikapotea. Ndivyo unavyojoin na watu wasiofaa kwenye maisha yako, maono ya kumfuata Kristo yanakupotea. Wewe join tu na wasiofaa, watakuambukiza kile walicho nacho wao. Tayari unasinyaa safari ya imani, unabaki kuja kanisani, lakini muhuni mzoefu. Lakini tukiuliza chanzo, ulijoin na watu wasiofaa, wakakuambukiza walicho nacho. Pole pole. Mwanzoni ulikuwa na kamsimamo, lakini ukaanza pole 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 pole, hatua za kumtoroka Mungu mikononi mwake, pole pole. Ulikuwa na msimamo binti wa kuambia mavijana manyambilisi, yakileta unyambilisi unaambia wewe unataka kuzini na mimi eh? Na kuna mtu mmoja alishanipenda kuliko wewe. Ninasema nani? Nani alitoa ngapi? Huyo yeye alipoamua kunipenda aliamua kufa. Sasa na wewe kama una mpango wa kunipenda, niko tayari kuzini na wewe. Ukifa ukafufuka, tunazini. Majibu ya mtoto mwanaume, hababaishwi na hela unazowekewa mbele yako. Semeni amina mpaka hapo. Tukiwa mabinti, taswira inasoma ni mtoto mwanaume, tuna enjoy kanisani. Hababaishwi na mazingira. Tena kijana linajieleza mpaka linalia. Hapo anajieleza yamepewa neema hiyo na shetani, linajieleza mpaka linalia. Nakupenda sana. Nakupenda. Nakupenda, naomba unielewe. Nataka nikubadilishe maisha. Ukiendelea kusikia, Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Iwe imani mbovu, iwe njema, inakuja kwa kufanyaje? Kwa kusikia. Inategemea tu imani unasikia nini. Imani inazaliwa kwa kusikia. Imani inakuwa kwa kusikia. Kadri unapoendelea kuwepo ibadani kusikia neno, imani inapanda. Kama imani inazaliwa kwa kusikia, uelewe imani inagonjeka, inaugua kwa kusikia. Inategemea tu imesikia nini imani ikaanza kuugua. Bible inasema walio wadhaifu wa imani. Kwa kadri hiyo imani hufa kwa kusikia. Kwa unasikia nini? Hicho ndicho kinacho facilitate imani kukua ama kufa. Kila tunawapendwa kanisani ambao wako kwenye taswira ya mtoto wa kiume, unamkuta yuko nyumbani anasikiza nyimbo za ovyo tu, kwenye redio amefungulia mpaka majirani hawana hamu naye. Nyimbo anazosikiliza haziendani na imani yake. Mama Roda umeniacha, itakusaidia nini hiyo? Umajiga, umayambura, inakusaidia nini? Imani huja kwa kusikia, inategemea unasikia nini. Ukiendelea kusikia mapambio mwitu hayo utaisha. Mwisho unaota tu oma yambura, unaota oma yambura. Umesikia hicho kimekujaa. Lakini sio mtoto mwanaume.
Kuta yeye yuko masafa na abudu, nyimbo za kuabudu ndio eneo lake. Lakini wa kiume akwambia sasa ningefanyaje mimi? Ilaumiwa ITV ndio imeleta hicho kipindi. Kwani ulikatazwa kuondoa hicho, ondoa ITV ukaweka Channel 10, ukaweka Upendo TV. Nazungumzia mtoto mwanaume, sema amina mpaka hapo. Mungu anajivunia mtoto mwanaume. Kwa wale mamajusi wakamwambia, mzee, tumeifuata nyota, tunaelekea miaka miwili. Ukisoma kwenye hiyo Mathayo anasema hivi, alipowaonya sana akamwambia shikeni njia mkaniambia habari za mtoto. Walipoishika tu njia kuelekea Bethlehem, niangalieni mkweko, ile nyota wakaiona juu, wakaponyezana hapo. Maana wametoka mbele ya wapumbavu. Hebu kidogo hapa. Nipe hiyo Methali 14:7 imenijia hapo. Biblia inatuasa. Tuambiaje?
Methali
Wa 7 14 Methali.
Toka mbele ya uso wa mpumbavu.
Sio ndio nilikuwa nakurekebisha, nimesikia umesema toka mbali. Toka mbele ya uso wa mpumbavu.
Maana hutaona kwake midomo ya maarifa.
Hutaona midomo ya maarifa. Toka. Ukisoma huko anasema mpumbavu amesema hakuna Mungu. Sasa unajua ina huyo wa nini sasa? Akusaidie nini? Na upumbavu sio tusi, upumbavu ni sifa. Na mkutaka mtu anasema hivi, yani kama unatafuta kwa pumbavu ndio mimi. Yani mtu anajivunia. Toka mbele ya uso wa mpumbavu, maana kwake hautaona midomo ya maarifa. Alafu kwa kuwa sina mtiririko tu nitachelewa nikienda huko sana. Tungepita hapo kwa mpumbavu ungekuta maandiko yanakaa vizuri. Yanasema kwa mpumbavu hutaona midomo ya maarifa. Imesema hivyo. Si ndio? Halafu utakuta mwandishi wa Methali angelikuwa tungetumika naye Sulemani. Anasema hivi, nakapenda kweli yako kwamba kwa mpumbavu kuacha dhambi kwake ni upumbavu. Kwa mpumbavu kuacha dhambi kwake ni upumbavu. Yaani labda hujaelewa. Yaani mpumbavu kuacha dhambi anaona huo ni nini? Halafu na join na mtu wa hivyo sasa. Yaani kwa lugha nyingine hivi, kwa mpumbavu kuacha dhambi kwake ni dhambi. Yaani kama wewe unavyoogopa dhambi na yeye anaogopa kuacha dhambi, maana anaona kwake atakuwa ametenda dhambi kwa kuacha dhambi. Hicho Kiswahili kimerundikana, umekielewa? Alafu na join na mtu huyo sasa. Anakuskania upumbavu, upumbavu. Leo tuna wamama kanisani wameharibikiwa kwa sababu ya kujoin na wanawake wapumbavu. Wanakuskania upumbavu. Wanaanza kuchambua waume zao. Na wewe unasikiliza tu. Mimi wa kwangu nilishamwambia. Nilishamwambia. Na wewe unabeba hayo. Ah, kumbe ni wakuambia. Unakuja nyumbani. Na mimi nakuambia. Aha. Mnaanza vurugu hapo. Lakini umeokota kutoka wapi? Kwa mpumbavu. Ambao tulisoma jana, hayo ni mabadala. Unasumbuliwa na mafidia. Oh, wapendwa wangu, mtoto mwanaume. Yesu alikuwa mtoto mwanaume. Sasa jamaa linasema, Bible inasema walipochelewa, walipoacha, walipoliziaki kuliletea taarifa, likaagiza sasa chinja chinja ipite kwa umri ule aliyezaliwa leo tangu mwenye kutimiza miaka miwili, sawa sawa na lilivyopeleleza kwa wanani, kwa mamajusi. Nikijua hivi Herode, inawezekana tu nyota ilipoonekana mara ya kwanza alizaliwa, si wana miaka miwili, wakachinjwa sasa. Wakachinjwa wa kiume, sio mwanaume. Mungu, pointi yangu nataka kukazia hapo nini? Roho Mtakatifu anakazia hiki. Mungu jicho lake liko kwa mtoto mwanaume. Wale mliokuwepo siku ile nilisema ukimchukua Musa ukamchukua na Yesu wanafanana kwenye Biblia. Kuzaliwa kwa Musa kulitabiriwa, kuzaliwa kwa Yesu kulitabiriwa.
Alipozaliwa Musa habari zilienea mpaka ikulu ya Farao. Alipozaliwa Yesu habari zikaenea mpaka ikulu ya Herode. Wale mamajusi wakapeleka habari. Musa alikimbilia Midian asiuawe, Yesu akakimbilia Misri asiuawe. Musa alirudi kutoka Midian akarudi Misri, Yesu alirudi kutoka Misri akarudi Israeli. Musa alifunga siku 40, Yesu akafunga siku 40. Musa alilisha watu wengi jangwani, Yesu akawalisha watu wengi nyikani kwa mikate michache. Musa alitawala bahari ya Shamu, Yesu akatawala bahari ya Galilaya. Musa alichukiwa na ndugu zake, Yesu alichukiwa na ndugu zake. Sikia, Musa alikataa hazina zote za Misri, akakubali ateseke kwa ajili ya watu wake. Yesu akakataa utukufu na sifa mbinguni, akakubali kuja duniani ateseke kwa ajili ya watu wake. Apewe sifa Yesu. Hao wanaitwa mtoto mwanaume. Musa alichagua wapelelezi 12 wakapeleleza Kanani. Yesu akachagua mitume 12. Wanavyofanana hawa Yesu na Musa. Musa anaitwa mkombozi wa Israeli, Yesu anaitwa mkombozi wa ulimwengu. Sio mchezo. Sanduku la agano la Musa ambalo Mungu aliweka msimamizi Musa, kiongozi Musa, sanduku la agano lilikuwa popote likipelekwa, popote likipelekwa linatenda muujiza, popote likipelekwa linaleta uponyaji, popote likipelekwa miujiza inatendeka. Yesu naye akaleta sanduku la agano ambayo inafananishwa, injili ya Yesu ni sanduku la agano, popote ikipelekwa inaleta miujiza. Musa na Yesu na Ivana amefunga siku 40, siku 40 huyu. Hata niliwaambia siku ile, ilikuwa juzi, waliokuwepo, hata tukifika mbinguni kuna nyimbo mbili tu za makamanda wawili. Wimbo wa Musa wanaimba Wayahudi pekee yao, makabila 12. Alafu wimbo wa mwanakondoo tunaimba tuliotoka mataifa, tukaacha dhambi, tukakubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi. Tunaupiga ule wimbo. Mbili tu. Wote wako kwenye kundi, ni mtoto mwanaume. Okay. Isaya 9:6. Isaya 9:6.
Maana kwa ajili yetu, mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume,
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, sio wa kiume, tumepewa mtoto mwanaume,
na uweza wa
na uweza wa kifalme uko mabegani mwake.
utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Kabisa kabisa. Basi shia tu hapo, anaitwa mtoto mwanaume. Biblia inasema Yesu hata kama alikuwa amebeba mwili huu tulio nao, lakini hakutenda dhambi. Usifikiri Yesu amezaliwa mabinti hawakuwepo. Walikuwepo wengi tu warembo na ni mabikira. Lakini hakuna mahali Yesu anamwambia binti wa watu nikupe ngapi kwenye 700. Kuna uhuni huo. Wewe tu unafanya uhuni, yani mpaka malaika wanashangaa wakikutazama kijana jinsi ambavyo umeokotwa kutoka kwenye utumwa wa dhambi, halafu unaanza kurudi huko, unachukua taswira ya mtoto wa kiume mpaka unavua nguo. Huvui nguo uoge, huvui nguo ujisaidie, unavua nguo kuzini. Huna nidhamu kabisa. Nimekutaja jina mimi? Huna nidhamu kabisa. Yaani malaika watazamaji wakichungulia hivi wanasema oh, yo, oh, kameanza kuzini. Yo, yo. Yaani unaleta matumizi kwa matumizi yasiyo ya matumizi yaliyomo kwenye ufalme. Wakati unamuomba Mungu uone mwaka. Mungu Baba nipe kuona mwaka mpya, mwaka mpya, mwaka mpya ulioudai yaliyomo hayakuwemo ya kuzini. Wewe umeyaokotea wapi sasa hayo? Yaani Mungu akupe mwaka mpya 2025 halafu na uzini. Yaani unasema amina ya kumeza mate kwa sababu sio amina ya kutamka. Maana unaona unyambili si unavyojitahidi kufanya. Yaani unazungumzia tu ndani, Mungu nisaidie. Mungu amekulinda na corona. Corona imekuja hapa ikatukoronea.
Ime korona ikachukua watu korona. Wewe ulikuwa nani? Unafikiri hiyo barakoa ndio imekuokoa? Kwani waliofariki walikuwa hawana barakoa wale? Mungu alivyokuhifadhi. Ndipo hapo unakuta hata Wakatoliki wanaimba, E Bwana, E Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kama Bwana ungehesabu maovu yetu, nani angesimama ndani? Yaani wema wa Mungu ulivyokutunza, mbingu zinavyoshughulika na wewe, ulivyo wa thamani, wanashangaa unapoleta matumizi yasiyotakiwa kwenye ufalme. Mama una mme, lakini ni mama kichwa kiko juu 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 kama cha sungura. Mpendwa, unakubali kabisa mama uanze kutongozwa na katoto kako mgongoni, unakachukulia katoto kanaona, kanamtazama jamaa anayejieleza, kanasikitika kwamba huyu ni baba tangu lini huyu? Kako mgongoni, mama analembua tu. Katoto mgongoni kanasema ii, kakichungulia hivi ni jamaa kanasema ii, kama anawachekesha, lakini nawaambia acha dozi ingie. Ukija ibadani unaonekana kuchangamka, mtu wa rohoni, ngoja utoke. Mpaka mwanaume anaelezana kwamba unamwona huyo, unamwona huyo binti, huyo, yani huyo, huyu, na jingine anasema na wewe huyu. Halafu mbaya zaidi wanakijua kipindi cha mzee, halafu yanaelezana kwamba anasali wapi? Kwa Katunzi. Oh. Kwa yule baba yule na yule baba yule mwenye mikazo na kazi yake kabisa vitu, hapo ndio anasali. Ovyo kabisa. Yanaelezana, yamemwangalia mzee kwenye runinga, anasema huyu baba ana vitoto pale. Vikiulizwa tunakula ngapi, vinasema tunakula yote. Vihuni vizuri. Hapana. Nikufundishe, halafu tukienda madhabahuni tuende tumwambie Bwana, nahitaji kuwa mtoto mwanaume. Usituharibie hali ya hewa. Mtoto wa kiume anasumbua sana, unajua. Ukimchambua kwenye Biblia hapigiki kona. Kwa mfano, uendeshe baskeli, hebu niangalieni. Unaendesha baskeli, kwanza ina sifa moja, haina breki. Sifa ya pili, haina madigadi. Sifa ya tatu, haina pedo. Sifa ya nne, haina kengele. Sifa ya tano, haina taa. Niangalie tu, niziache hizo sifa, zitanichukulia muda. Niseme ya sita, haipigiki kona. Utafika unakwenda. Yaani ajali kwako ni halali. Yaani unatarajiwa kufanyika marehemu mzoefu wakati wote, kwa sababu barabara sio tambarare yote. Kuna mteremko, kuna milima. Barabara haijanyoka yote, kuna kona. Baskeli ilishaharibika hapa kwenye shingo, haipigagi kona. Ndio kwaya sasa, unaongoza kwaya hivyo. Ndio wamama sasa wa hivyo. Ndio wababa kanisani wa mtindo huo. Ndio mavijana sasa ya kiume na ya kike mtindo huo, halipigishwi kona. Yaani likinyoka hivi, hivi mchungaji nimesema napita hapa. Kuna shamba la katani huko, utaenda uingie mle. Lakini mtoto mwanaume huyu ndiye anayepambana sasa na upepo wa mashariki. Yeye akifundishwa huwa moyoni anasema, Mungu Baba, asante kwa kunionesha hili. Fundisha mtoto wa kiume sasa, anabaki vile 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 tu.
Na dada mmoja, mama mmoja ameokoka, alikuwa anaishi na kabinti kama marehemu mama yake, kadogo kake kamwisho. Huyu ameokoka na mume wake ameokoka, wamo kanisani kwenye kanisa fulani ambalo naliacha kwenye mabano kwa sababu za kiofisi. Kumbe kale kabinti kwenye ulimwengu wa roho ni katoto ka kiume. Kumbe mume wake mtoto wa kiume. Walileta ama yule alikuwa akilala, ni wale ambao wana uwezo wa kukoroma, ndio sifa yake. Yaani akianza kukoroma unasema hapa kuna kiwanda cha fuso. Yaani usiku wa manane, kumbe wametongozana asubuhi, shemeji mtu na shemeji mtu vikakubaliana hivi, shemeji kubali, usipate shida shemeji, tutamsubiri dada alale sana ungurumaga. Usiku wa manane unaenda hivi, usiku wa manane unaenda hivi, usiku wa manane unaenda. Kale kabinti akajalala, kanalala na watoto wake, watoto wa dada, kametoa macho tu kama sungura hivi, akajalala usiku wa manane. Mwanaume naye ndio wanasomeka hivyo kwenye ulimwengu wa roho, mtoto wa kiume na yeye hajalala. Mama alipojisajili tu kwenye usingizi akaanza kukoroma. Baba wa watu akanyanyuka taratibu kwenda sebuleni. Kale nako kamejua mlango nimesikia kila nini hivyo. Shemeji amenyanyuka na kinyuka kaacha watoto wa dada, kakanyanyuka, wakakutana sebuleni usiku wa manane, wakazini. Jumapili wanaenda kanisani. Ovyo ovyo. Angalia yule mama, baada ya muda katoto kaanza kutapika tapika. Oh, oh, akamwambia wewe, hii unatapika tapika kuna oh, kaja kazito. Maana waliendeleza huo unyambilisi wa sebuleni hivyo, kakapokea mimba. Nisikilize tu, nazungumzia mtoto mwanaume na mtoto wa kiume. Mama ni mtoto mwanaume. Kanisani pale akaja mwinjilisti mmoja. Tunajua wainjilisti wanasoma nusu andiko, Biblia inakabidhiwa halafu sasa inaezekwa jehanamu hewani halafu anabaki yeye tu ndio mtakatifu, wote muingie, si ukamata. Injili ya moto akazungumzia kuhusu jehanamu ile ya moto. Kimsingi kibiblia wenye dhambi hawaendi jehanamu, wanaenda ziwa la moto, kwa sababu jehanamu ni shimo liko Israeli. Mzee anajua huo ulikuwa ni mfano. Wanaoenda wenye dhambi wanaenda ziwa la moto, kwa sababu ndio kitabu cha Ufunuo hakina neno jehanamu, kina neno ziwa la moto. Maana Mungu ameshughulika na watu walipoleta unyambilisi, alikuwa anatuma maji. Si unakumbuka gharika ya kwanza maji, gharika ya pili wakati wa Nuhu maji. Sasa kwenye gharika ya pili Mungu akaapa akasema sasa siwashughulikii kwa maji wanyambilisi wote, naongeza na kitu kingine kinaitwa moto. Maji na moto, ziwa la moto. Muone mnavyobaki sasa. Sasa niangalie yule mdada mwinjilisti alipokuja akaiezeka hewani, hukumu ikamkamata. Ushuhuda unasema binti akalia, kaendelea kulia, wakaombewa watu walioombewa, yeye analia tu, analia tu. Unajua iko hivi, unaweza ukashughulika na dhambi, Mungu akajifanya kama hakuoni, kumbe saa ya kukamatwa bado. Kumbuka Yesu saa ya kukamatwa ilipokuwa bado alikuwa na watoroka mkononi, maana bado saa ya kukamatwa. Wakimkamata wanaenda wanampeleka juu ya mlima, wakitaka kumrusha hivi, pyu! Bado. Ilipofika ile saa akasema saa yangu imefika. Kwa unaweza ukafanya unyambilisi, ukajitahidi sana kwa namna unayojitahidi, kumbe kwenye ulimwengu wa roho saa ya kukamatwa bado. Ikitimia ilitimia sasa, huyo binti akalia. Baadaye akasema, mhubiri akasema, huyu hiki Kilio, mbona wenzake wamenyamaza, yeye analia tu. Mtulizeni. Bwana amekusamehe. Bado. Kumbe imefika saa kumpeleka ofisini, ndio akasema, baba mchunga, niseme tu yote. Kamwambia ndio hayo tunataka. Yote niseme. Ni mjamzito. Mchungaji. Mpaka hapo haijawa kubwa kuliko ikaletwa. Mimba ya nani? Shemeji. Shemeji akaitwa na mama sasa. Mama sasa alikuwa mtoto, anasoma mtoto mwanaume. Kumsamehe mdogo wako kwenye tukio kama hilo inahitaji nguvu mpaka ya kuwazima. Yaani za kwako zinaisha. Ndio unasikia mitume alimwambia Yesu, Bwana kama ni hivi tuongezee imani. Maana imani imezidiwa na tukio. Niangalie nisikilize. Mama akamsamehe mdogo mtu, akamsamehe na mume wake. Angekuwa na yeye mama naye mtoto wa kiume. Wewe binti, kumbuka wazazi walishafariki. Dada yako amekuchukua. Huna nidhamu. Amekuja kukuhifadhi, kukusaidia. Alafu unamgeuka. Usiku wa nini? Wa manane. Usiku wa manane umebeba vitu vingi. Okay, Mungu akitufikisha hapo labda kwenye kesho, kwa sababu tumeweka huko kwenye kitabu. Usiku wa manane umebeba matukio ya kila aina. Wagonjwa wote wanazidiwa usiku wa manane. Watu wanafariki usiku wa manane, wanakata roho usiku wa manane. Usiku wa manane unavyotumia upande wa giza kuliko maelezo. Hebu twende kabla ya kuendelea, mtoto mwanaume, twende uone usiku wa manane kidogo na unyambilisi unavyofanyika. Twende kitabu cha Ruthu. Ruthu sura ya 3, anza mstari wa kwanza, teremka chini hapo. Kuna unyambilisi fulani wa mzee huyu utamuona.
Kisha Naomi akamwambia mkwewe, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Basi na huyu Boazi je, siye wa mbari yetu ambaye alikuwepo pamoja na wasichana wake? Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale ugani.
Twende.
Basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako kisha uende kwenye uga.
Oga, jipake mafuta, kabisa,
Walakini usijionyeshe kwake mtu yule, ila atakapokwisha kula na kunywa, nayo itakuwa wakati atakapolala, utapaangalia mahali alalapo, nawe uingie uifunue miguu yake, ujilaze hapo, na yeye atakwambia atakalofanya. Atakwambia utakalofanya. Akamwambia, hayo yote unenayo mimi nitayafanya.
Twende.
Basi akashuka mpaka ugani.
Sawa.
Akafanya yote kama vile mkwewe alivyomwagiza.
Sawa.
Ikawa huyo Boazi alipokwisha kula na kunywa, na moyo wake umekunjuka, alikwenda kulala penye mwisho wa chungu cha nafaka, na huyo mwanamke akaja taratibu, akaifunua miguu yake, akajilaza papo hapo.
taratibu, Sikia pointi.
Na ikawa usiku wa manane, yule mtu akasituka, akajigeuza, na kumbe yupo mwanamke amelala miguuni pake.
Usiku wa manane, yule mtu akasituka, ndio, yuko mwanamke miguuni. Twende.
Akasema, ama ni nani wewe?
Nani wewe?
Akamjibu, ni mimi, Ruthu, mjakazi wako.
Ni mimi Ruthu
Uitande nguo yako juu ya mjakazi wako, kwa kuwa ndiwe wa jamaa aliye karibu.
Itande miguu yako na unifunike huku,
Akamwambia, mwanangu, ubarikiwe na Bwana.
Mwanangu, Hivi kweli ubarikiwe na Bwana hapo? Yule mzee akasema, mwanangu, ubarikiwe na Bwana. Unyambilisi wa hali ya juu, lakini umefanyika usiku wa manane. Twende.
Umezidi kuonyesha fadhili zako mwisho kuliko mwanzo, kwa vile usivyowafuata vijana.
Hebu basi acha tu. Barikiwe na Bwana hapo. Ndugu zangu, okay. Mungu anamtafuta mtu mmoja anaitwa mtoto mwanaume. Hebu twende.
Twende hapo muone Yohana Mbatizaji. Luka ile sura ya kwanza mstari wa 8. Angalia kama atatajwa mtoto wa kiume yule. Amekuja kumtangulia Yesu kuhakikisha watu wanaacha unyambilizi. Luka.
Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilikuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana, ili kufukiza uvumba.
huyo Zekaria, ndio, ndio, Ndio.
Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa za kufukiza uvumba.
Ndio.
Akatokewa na malaika wa Bwana, upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia.
Malaika wa Bwana akamtokea Akamwambiaje?
Zekaria alipomuona akafadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohana.
Malaika akamwambia, usiogope Zakaria, imesikiwa, na mke wako Elizabeti sio wa kiume, Yohana. Hatukishia tu hapo, hatukishia tu. Wezi kuja Yohana kwa utangulizi wa kumtangulia Yesu ili aseme ajaye nyuma yangu ni mkuu kuliko mimi, alafu akawa na taswira ya mtoto wa kiume. Tunaliona lijamaa linamfuata Herode pasu pasu. Una mke wa mtu pasu pasu, aliogopi. Angekuwa wa kiume kuna wanao tu mikono hivi. Mfalme, mfalme, hivi kweli? Ila tu usinielewe vibaya, nilikuwa naongea tu. Kumbe ndo ana message ya kumwambia una mke wa mtu. Nilikuwa nazungumza tu, tusishikane ubaya. Una mke wa mtu. Acha unyambilizi. Mtoto mwanaume. Kama ni wa kike angefuata akamwambia una mume wa mtu. Lakini wakati namfuatilia Bishop siku moja kwenye nani na mke wangu, tukamsikia anakazia, tukasema sawa, kama wewe una wake wawili watatu kasirimu. Mnakumbuka hiyo message? Tukaonyesha na mke wangu, sema sawa, wachache wachungaji maaskofu kwenye kizazi hiki kuzungumza hayo hewani. Watu wanatafuta kujaza watu, lakini sio kuwafikisha watu mbinguni. Nimehubiri sana kwenye makanisa nchi hii na nchi zilizotuzunguka. Kuna mahali unafika unaambiwa hivi, sasa mchungaji, jaribu kuwaeleza watu tu kwenda mbinguni na kutajirika na kwamba waende Marekani. Swala la dhambi niachie mimi. Mimi ndio mwenyeji wako, ndio nawajua hawa. Lakini hajawahi hata kukemea mshirika dhambi. Sio kama mnanielewa? Na washirika wa kizazi hiki hawataki kuonywa. Ni kunguru wasiofugika. Anatishia tu, makanisa yako mengi, mimi msiniboe, msiniboe. Hata viswahili vya ajabu, msiniboe. Mkiniboa tu nafyatuka fya. Ni mito inayotembea. Haina maji ya kutulia hapo hapo tu. Yesu atusaidie. Leo tuna washirika makanisani wanamiliki waume za watu. Nimetaja jina la mtu. Mchungaji, mimi ningefanyaje? Mume wangu wa kwanza aliniacha. Nikapata hiki kiumbe kinaendaga Nairobi. Kinakizi mahitaji, kinasomesha mpaka watoto ambao sio wa kwake. Sasa nikizaa nacho hichi watoto wake si wataenjoy? Huna nidhamu. Wewe ni mke wangapi sasa? Wa 9. Lakini huyo huyo akiingia kanisani, Alishafikiri kuwa wa rohoni ni kuharibika usoni kama unakula ukwaju. Pale naimba futui. Iko tofauti ya mtoto wa kiume na mtoto mwanaume. Mungu akubariki wewe kundi la mtoto mwanaume, akajivunie wewe maisha yako, akawa na sababu ya kukulinda, maana jicho la Mungu liko kwa mtoto mwanaume. Na kama wewe ni bingwa kudhulumu, dhulumu wa kiume, mwanaume vitakutokea puani. Maana yeye ukimdhulumu vitu ukamtishia, maana kuna watu wanajua kutishia, nakwambia niambie, wakati nakupa hiyo milioni 70 tuliandikishana? Nichezee sasa ndio uelewe kuna watu hawakusomea udokta, walisomea sheria. Takumaliza mimi. Mtoto mwanaume anasema, rudia hiyo sentensi. Nasema hivi. Rudia tena, sio matangazo ya kifo. Aha. Kwa hiyo sikupi hata shilingi. Mtoto mwanaume hatafuti wakili hapo, kwa sababu kweli hakuna namna. Anaenda madhabahuni sasa, anachukua sadaka nzito. Hata kama alikuwa hana keshi, anauza hata kiwanja. Anakuja madhabahuni na mzigo, anakabidhi mpakwa mafuta, anasemea kwenye hiyo sadaka yaliyomo. Kuna mmoja hapo Morogoro hapo akamdhulumu mteule, yeye biashara yake akienda tu kufuata bidhaa, hiyo bidhaa anachukua vitu kwa mchungaji. Akienda tu kufuata bidhaa Dubai, akileta kwenye duka, kama ni laptop, kuna laptop mbili za mchungaji. Kama ni simu, kuna simu mbili tatu zenye maana. Kama ni suti, kuna suti kwa mchungaji. Ili bidhaa hii ikasemewe, iwatambulishe ndugu zako waliobaki dukani kwamba sisi ni wa madhabahuni. Baba huyu yuko Morogoro hapa, akajoin na baba mmoja, wakawa wanaleta magari, wakawa na yadi ya magari. Huyu akamdhulumu sasa mwenzake. Kesi ikapelekwa kwa wakili wa Bwana. Wakili akazungumzia ile sadaka, akaitamkia ile sadaka. Sasa yule wakili naye alikuwa yuko vizuri, akasema hivi, Bwana, nampiga vichomi huyu aliyechukua mali ya baba huyu, vichomi nimkamate. Mbingu muda huo huo, vichomi. Jamaa alikuwa na hema hiyo style hata madaktari hawajawahi kuiona. Akihema hivi, hey, hapo alipoishia mbavu zinakalia hapo. Ni vichomi vya hali ya juu, vimetoka madhabahuni, vimeamrishwa kwa sababu ya sadaka. Jamaa amedhulumiwa mwenye huyo. Bahati nzuri dada yake na huyu mjamaa huyu ameokoka. Huyu dada yake naye ni bingwa wa kufanya hayo. Sasa katika mazungumzo dada mtu na wifi waliorushiana kwenye simu, wifi akamweleza dada mtu. Dada mtu akaenda hospitalini akamwambia, kaka, nitakuzika. Hiki kichomi aina hii huwezi hata ukakiita, hata madaktari wameshindwa wakiteje kwamba kichomi wakiteje sasa kwamba kichomi kimbunga, yaani walete jina gani? Maana hata walipokuwa wanasoma hawakusomea hilo tatizo. Yaani profesa aliyewafundisha hakumwaga hayo material. Kichomi kipya kimetoka madhabahuni. Wakamwambia, kaka ameniambia wifi, kama ndio hivyo yule jamaa ni bingwa kutoa. Kaka tutakuzika. Tamka watu hapo, toka jasho, sio kwa hiari. Mishipa yote imefanya mgomo kusafirisha damu. Akatamka akasema, nimemdhulumu naomba msamaha.
Vingine havisikii, lakini mbingu zinamwelewa, maana viko ndani ndani. Mwisho akahitimisha akasema, namrudishia, nampa haki yake. Alipotamka tu hivyo, mbavu zikaachia, haki ya mwenye haki ikarudi, ikarudi, na yeye akawa mzima. Ndio walikuwa wanamfuatilia sasa, asiwe mzima tu, aokoke. Kuna vitu tunapambana navyo kimwili, hutawaweza raia duniani wapo, lakini peleka madhabahuni mtoto mwanaume ndio anajua hilo. Wengine wanataja magari, mimi nitataja, anajua. Apewe sifa Yesu. Alibanwa mbavu, banwa kabisa. Jamani, najua kujieleza madhabahuni. Kuna kamama fulani kule kijijini, kazi ya kupepeta pumba mashineni, kipepeta hivi, kakipata kanagawana na mchungaji, kakipata kanagawana na mchungaji. Siku moja mtoto wa kenyewe mauti ya madirishani kamvamia, akafa ghafla. Akafuatwa mchungaji na jamii. Mchungaji wakaja. Mchungaji aliposikia walienda na mama mchungaji, wanakimbia. Tunamfahamu huyu mama huyu, mtoto mwanaume. Walipofika wakakuta watu wamejaa. Mchungaji akapitiza mpaka chumbani, katoto kamekauka, kafande kazoefu, macho mbele, mguu sawa. Mchungaji kuangalia hivi akajiridhisha ameshafariki. Mama anazunguka tu sebuleni, anazunguka. Mtoto mwanaume huyu ukimtazama ni wa kike, lakini ndani mtoto mwanaume. Akawa anazunguka tu sebuleni. Baadaye akarudi, wakakutana mchungaji mlangoni, maiti iliko. Watu wanasaidia tu kulia, wanalia. Mama akasema, mchungaji, mlango hajafa. Mchungaji akaleta hekima ya kutuliza, labda pengine tu akili zimeruka kwa upendo wa mtoto. Kumbe mama yuko masafa marefu. Akaanza kuomba. Mama mchungaji hapo, mchungaji hapo, na raia wengine wa kanisani na wapagani tu majirani wapo. Mama akaanza, Bwana, naomba unisikie. Wakanyamaza wote sasa wamsikilize. Ni lini uliponibariki sikumbariki mchungaji wangu? Kwa sababu anazungumza asingizii, mchungaji akawa anakubali, ndio Bwana. Anasaini, message inakwenda. Uliponibariki nilitoa zaka. Mchungaji anamjua ni mwaminifu, ndio Bwana. Mungu ukinibariki unajua hata nikichinja kuku tunagawana na mchungaji, ndio Bwana. Akapeleka mapendekezo ya ushahidi, mchungaji anasaini kama wa advocate, ndio Bwana. Akasema, Bwana, mtoto wangu afufuke, mtoto wangu uzima umrudie. Yaani kakisema mchungaji anakubali, na mama mchungaji anasema Bwana, kweli Yesu. Mchungaji anasema ndio Bwana, hana la kuongeza, ni ndio Bwana, maana akasingizii. Kalipomaliza, katika jina la Yesu, mtoto akapiga chafya. Hao ndio wanaitwa sasa mtoto mwanaume katika Biblia. Okay, hebu nikuletee mwingine huyu hapo. Mwanzo 4 mstari wa 25. Mtoto mwanaume. Mwanzo 4, nipe mstari wa 25. Nisomee hapo. Ongeza sauti. Twende. Hapo hapo.
Adam akamjua mke wake tena,
Adam akamjua mke wake tena,
akazaa mwana mwanamume,
akazaa mwana mwanaume,
akamwita jina lake Seti,
akamwita Seti. Sikiliza pointi. Na twende.
maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahala pa Abili.
Maana alisema amekuja, niangalieni kanisa, amekuja Habili kwa jicho la Seti. Ukimtazama unamuona Seti, kumbe ni Habili amerudishwa. Ukimtazama Yohana Mbatizaji, kumbe ni Elia wa Tishbe. Twende.
Rekebisha hapo, twende tu, muda usituvute sana. Kwa sababu ngoja aunganishe hapo. Yaani nikisimama hivi natiwa nguvu kuliko maelezo. Nikitoka hapa ndio nalala namwambia, Bwana unikumbuke. Mbavu zinauma mpaka tumiguu tunatetemeka hivi. Kwa sababu ni mwendo wa kutembea kutwa hii hivi vipindi. Wewe furahia tu umekaa. Twende. Lakini tuko kazini.
Adam akamjua mke wake tena,
Hapo nimalizie hapo. Mimi ni mtoto mwanaume. Nasema mimi ni mtoto mwanaume. Sema na wewe, wewe ni nani? Nafsi inakubali au unaisingizia? Twende.
akazaa mwana mwanamume,
Akazaa mwana mwanaume, akamwita jina lake Seti.
akamwita jina lake Seti, maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahala pa Abili, kwa sababu Abili alimuua, Kaini alimuua.
Twende. Twende.
Seti naye akazaa mwana,
Seti naye huo uzao, Seti naye akazaa mwana.
akamwita jina lake Enoshi.
Ndio.
Hapo ndipo watu walipoanza kuliita jina la Bwana.
Oh. Seti nakuja naikuta dunia haijui kuabudu Mungu. Mtoto mwanaume anaibua watu waanze kuabudu Mungu. Dunia ni kavu, imekauka. Kwa sababu Habili alipouawa ukabaki uzao wa Kaini kwenye sura ya 4 ile. Ni wanyambilisi wote ule uzao. Kuna Lameki wa Kaini na kuna Lameki wa upande wa Habili huku kwa Seti. Ni watu wawili tofauti kwenye Biblia. Lameki wa Kaini ndio mwanadamu wa kwanza kuoa wanawake wengi. Muhuni mzoefu. Angalia tu hata Ishmaeli nini alichokifanya. Ukisoma kwenye Biblia ni kuoa wanawake wengi na kuzaa. Basi ndio kazi iliyomleta duniani. Anaitwa mtoto wa kiume. Amefanya nini sasa? Ni kuoa wanawake wengi na kuzaa. Na kuoa wanawake wengi hivi ni kwa nini? Ni kutambulisha utambulisho wake wa kijinsia. Ni kuzinizini tu. Ovyo kabisa, ovyo. Ovyo. Mtoto mwanaume huyu akaibua wanadamu wakaanza kuabudu Mungu tena. Kuabudiwa Mungu kulitegemea mtoto mwanaume awepo duniani. Hebu mtoto mwanaume si wa kugusa. Hebu nikupe wako wengi, nikupe wa mwisho. Bado utamkuta kwenye Ufunuo mtoto mwanaume huyo. Sasa nikianza kudadafua yule itatuchukua muda. Anatajwa kwenye sura ya 12 mtoto mwanaume. Sasa huyo tigusi, nikupe huyu hapa Isaya 66 mstari wa 6 mpaka wa 8. Nikupe huyu alafu tukaabudu Mungu. Twende Isaya 66.
Ni nani aliyesikia neno kama hili?
Hebu sikia, ni nani aliyesikia neno kama hili?
Ni nani aliyeona mambo kama haya?
Nani aliyeona mambo kama haya?
Je, nchi yaweza kuzalia siku?
Je, Anzia basi mstari wa 6.
Sauti ya fujo itokayo mjini,
Sauti ya fujo Anasema hii sauti haitoki kijijini, inatoka mjini.
sauti itokayo hekaluni,
Akaongeza akasema inatoka hekaluni, sauti ya fujo. Twende.
sauti ya Bwana
Sauti ya Bwana iwalipaye adui zake ghadhabu.
iwalipaye adui zake adhabu.
Twende.
Kabla hajaona utungu alizaa, kabla maumivu yake hayajampata alizaa mtoto mwanamume.
Kabla hajaona utungu alizaa. Kabla maumivu yake hayajampata Alizaa mtoto mwanaume.
Ni nani aliyesikia neno kama hili?
Sasa hapa mtoto mwanaume anayetajwa hapa, taifa la Israeli wakati wa kupata uhuru, Umoja wa Mataifa wakubali kwamba ni taifa kutoka kwenye mtawanyiko. Hakuna kampeni iliyofanyika. Walishangaa tu, wakashangaa tu, Mungu analizaa taifa hili. Linaitwa taifa la Israeli, linaitwa mtoto mwanaume, untouchable, hagusiki. Jaribu kumgusa uone Mungu kama atakuvumilia. Kwa mtoto mwanaume anasema unabii unatoka, anaanza kuona nabii Isaya kwamba kabla Hajaona utungu, maana yake hakuna kampeni zilizofanyika kabla hajaona utungu alizaa, kabla maumivu yake alizaa, akazaa mtoto mwanaume. Alafu huku chini anaendelea kucollaborate. Hebu anasemaje huko chini? Twende.
Ni nani aliona mambo kama haya?
Anauliza sasa nabii, nani ameona mambo kama haya?
Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja?
Aha, anakusaidia sasa. Huyo mtoto mwanaume sio raia mmoja, ni nchi. Yaweza kuzaliwa siku moja? Twende.
Taifa laweza kuzaliwa mara?
Mnaona nabii anasema taifa linaweza kuzaliwa mara, tit for tat, ghafla.
Maana Sayuni.
Ishia tu hapo. Taifa la Israeli nalo linaitwa mtoto mwanaume. Tarehe 14, niangalie mkuweko. Tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 1948 likatangazwa kuwa taifa. Ghafla, wakiwa Wayahudi 743 kutoka kwenye mtawanyiko walivyotawanyika, wako 700 chini ya waziri mkuu wa kipindi hicho anaitwa Gurion. Taifa likatengenezeka. Mungu aliliona tokea mbali, nabii akatamka taifa linaenda kuzaliwa. Gusa Israeli uone, gusa uone, ni mtoto mwanaume, jicho la Mungu liko hapo. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo. Na unaona Mungu ajabu sana. Hebu angalia, angalia nikupe hii. Wakati Mungu anamwambia Ibrahim, nisikie hiyo, anamwambia Ibrahim, toka katika nyumba ya baba yako, katika jamaa, toka uende mahali nitakako kuambia. Ile toka, ondoka, nami nitakufanya kuwa taifa kubwa. Ulikuwa mwaka wa 1948 KK kabla ya Kristo. Kwenda likatengenezwa taifa, ikawa mwaka wa 1948 BK baada ya Kristo. Ndio taifa sasa linazaliwa. Angalia hilo gepu. Mungu ajabu. Mungu ni mwana mahesabu. Mtoto mwanaume katika Biblia, oh, akipita kwenye magumu anatamka, najua mtetezi wangu yu hai. Hayo ni matamko ya mtoto mwanaume. Yako matumaini, mti ukikatwa utachipuka tena. Hasumbuliwi na uhalisia uliopo. No. Yeye anatazama mbali mbali kabisa. Anazumu vitu viko mbali, anavipumulia muda wake tu. Ipo siku, ipo siku Bwana atanitendea. Wakati Mungu ametupeleka na mke wangu kwenye kile kijiji, nisikize tu kidogo, naelekea kuambia wala usifumbe macho, waachie watoto wa kiume. Mungu alitupitisha kwenye na mke wangu kwenye kipindi hivyo, tulipita kwenye hivyo kwa kulala njaa. Miaka hiyo ilikuwa ni kawaida yetu. Alafu wakati huu mke wangu ni mjamzito. Mungu ametupeleka kijijini porini huko. Nisikilize tu. Kuwasha hatuna hela hata ya kuwasha kibatari, mafuta hatuna. Nikapata ufunuo, utaupima na wewe kama ni ufunuo kama ni namna gani. Nilikuwa na tairi za baskeli ambazo zimechoka, moja nikaikata. Nisikilize tu, maana ushuhuda huu ni kama unanishangaa tu, lakini ndio uko hivyo. Nikachukua mti nikafunga ile tairi, alafu nikawa nawasha moto, mke wangu anatandika chumbani, tunajaa kwenye moshi unatulia mle ndani, mke wangu anatandika. Amekuja kujifungua katoto, hana maziwa kwenye kifua, maana toka amebeba mimba ni ujirani na kulala njaa tu, mtindo huo mtindo huo mtindo huo mpaka anaenda kujifungua. Katoto kanalia hakana maziwa kifuani mama.
Na kipindi hicho hivyo naye alikuwa bado mdogo. Kwa hiyo mtoto analia na yeye analia. Kwa hiyo nainuka naenda nikitoka sebuleni kujisomea, na wakuta wanalia, katoto kanalia, kanalia, nikimwangalia mama yake analia, na mimi naenda pembeni nalia. Yaani nawasaidia. Nalia. Tulipita kwenye maisha magumu sana. Kesho yake asubuhi tukaenda kulima na mke wangu. Kumbuka tumekunywa uji. Siku moja tulibahatika tukapata hela, tukanunua nyama ya nguruwe. Hatujui hata kuipika, tukaweka maji mle. Tulihalisha mpaka kuhitimisha. Hatari. Na tumefurahi tunakula, maana siku hiyo ndio. Sasa point yangu ni nini? Mtoto mwanaume. Tukaenda na mke wangu kulima. Tunalima, tunalima huko. Na majirani waliotuzunguka, maana wakati wa masika, nao wanalima. Wakati tunalima, niangalie sasa point yangu. Tunalima, hatuna uhakika mchana tunakula nini. Mke wangu amebeba malando na katoto kako mgongoni. Kana nywele utafikiri kama kalikiti, hazina afya. Utafikiri katoto ka Kishomali, zimetawanyika nywele, hazina ushirikiano kabisa. Sasa wakati unalima hivi, unalima, ikapita ndege inaenda kama maini kwenye mgodi, inapita karibu, yani kama hapo kwenye paa, yani unaiona kabisa pembeni humu imeandikwa si ni nini 507, inaenda mgodini hapo Ulyankulu. Nikiwa na jembe langu, niangalieni, nikaisonta, nikatamka kwa sauti kubwa kama nimeajiriwa, ipo siku utanibeba. Mke wangu akazubana marando yake hayo kwamba yeye Mungu Baba, mwanaume huyu sasa amejisajili kwenye kiwango kikubwa cha ucha, cha kichaa. Yaani sio kiwango kile kidogo, kile cha juu. Walikuwepo wanaolima, wanalima majirani, wakasimama na majembe yao. Mchungaji anatamkia ndege itambeba. Uhalisia ule. Mungu akatupa neema, tukakaa kijijini miaka hii watatu, tukahamia mjini Shinyanga. Katika kuhamia mjini Shinyanga, huo mwaka wa tatu toka nimeitamkia ndege ipo siku itanibeba. Nimekaa Shinyanga huo mwaka huo 2001. Katika pita pita tu hivi, wafanyakazi wa World Vision, akaja mmoja, ninafundisha kanisani, akasikiliza, pikipiki imepakiwa nje. Yaani washirika wanakimbia, maana amekuja wa pikipiki. Ni adimu mshirika wa pikipiki usogee hapo. Wakakimbia. Kwa hiyo akakaa hapo, akanisikiliza nafundisha. Kumbe Mungu ana ramani zake katika mchoro wake. Yule akaondoka akaenda akamwambia manager wa shirika. Huwa Ijumaa wanasikilizaga neno lisali zima kila Ijumaa. Akamwambia manager, kuna mchungaji mmoja nimeenda kanisani kwake, ninaomba aje atufundishe Ijumaa. Nikaletewa barua imeandikwa World Vision. Nimetoka kijijini. Kwanza tu kusoma barua imechapwa. Naona muujiza. Basi huyo Ijumaa asubuhi wakaniijia na pikipiki, nikaenda nimekaa mpaka mafuta. Uelewe sio ya mawese. Huyo nakwenda. Nilipofika nilifundisha. Nilifundisha. Wasomi wote hao, hakuna aliyechelewa kusoma. Wanaonisikiliza hao. Wamejaza mapikipiki yao. Magari nao kipindi hicho yalikuwa machache. Wakanisikiliza, wakanisikiliza. Manager akainua mikono akasema, Mungu ametuona. Bahati nzuri sasa ipime na wewe. Mungu anavyochora ramani. Alikuwa amekuja mfanyakazi Lake Zone, amekuja kutoka Arusha. Huyo naye akawepo, naye akabeba habari zangu Arusha makao makuu. Wakawa na seminar spiritual retreat inafanyika Northern Zone. Tulifanyia Arusha na ni Moshi. Ndipo sasa hapo wakapendekeza jina langu. Ndio mara ya kwanza nafanya uzinduzi kupanda ndege. Yanatimia yale ambayo nilitamka, nikamwambia ipo siku utanibeba. Kuanzia hapo sasa kuna kipindi maisha yangu yalikuwa ni ya kwenye ndege tu. Kwenye ndege tu.
Unatua unakwenda huyo. Alafu baadaye nikachaguliwa kuwa mwalimu wa utii wa sheria bila shuruti hapa nchini, kuwakilisha makanisa ya Kipentecost serikalini wakati wa IGP Mwema. Ndege zilinizoea. Unapokelewa airport, maafande wametulia. Unaenda kuingia kwenye gari, umefunguliwa mlango. Wewe unakaa unafungiwa mkanda. Wewe unajali kuhema. Unafika hotelini wanakauka. Hey, siku moja mpaka nililia machozi. Natoka hotelini Kunduchi Beach hoteli, napelekwa kwenye bwalo la polisi kwenda kufundisha. Mada ninayofundisha ni mimi tu, IGP alitangulia kidogo, yeye hivyo, lakini anaye nani ni mimi. Naijiwa pale magari ya Dar es Salaam hapa, ving'ora vimetangulia. Nililia kwenye gari. Ving'ora vile wekeni pembeni magari, anapita mkubwa. Huyu ndiye alikuwa kijijini, huyu ndiye alitamkia ndege, ipo siku utanibeba. Nataka nikwambie, hata kama uhalisia huko hivyo ulivyo, lakini usibabaishwe na uhalisia. Wewe ni mtoto mwanaume, tabiri, tabiri, tabiri mambo yafanyike. Tabiri. Hizi unalia tu mimi, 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 mimi. Wewe tamka, sema amina. Kinywa chako kitamke. Unataka Bwana afanye nini? Tamka. Hata kama uhalisia huna hela, lakini tamka, mimi ni tajiri. Naijiwa Dar es Salaam, magari yote pembeni, anapita mkubwa. Hapa da, hizi habari sio za Israeli, hapa da. Nafika tunaingia kwenye chumba kimoja hapo, tukakaa hapo na IGP na maafisa wakubwa wa jeshi la polisi, tumekaa hapo. Unaingia wakati wa kutoka sasa kuingia kwenye ukumbi, watu wamejaa zaidi ya 2100. Mpaka wengine wameitwa kutoka vijijini huko na kuja kufundisha utii wa sheria bila shuruti. Tukatoka tumejipanga, wimbo unapigwa Tanzania, Tanzania. IGP yuko hapa, mimi nafuata hapa. Raia wengine wafuate huko. Lakini tamka, sema amina. Mtoto mwanaume anazumu yale ambayo yako mbele. Kila ambacho unakitaka unakizumu. Mbingu ni waaminifu sana kwa mtoto mwanaume kukutendea. Sema amina mpaka hapo. Hata kama leo wanakuona huna mtoto, wanakuona wewe umeolewa lakini huna mtoto, anza kutabiri wewe ni mama wa watoto wengi. Mtu mmoja aseme amina ya kujitolea. Acha wakucheka wanaocheka. Ipo siku wataeleza. Watu wanazungumza na kuambia, hey, huyu akiolewa na nyau wote wanaolewa. Wala usipambane nao, waache. Maana Mungu anatengeneza mazingira. Hao waliokuchumbia wakakuacha isikuumize. Maana kabla ya Isaka utangulia Ishmaeli. Utangulia Ishmaeli. Apewe sifa Yesu. Apewe sifa Yesu. Hao waliokuacha ni Ishmaeli tu. Isaka wako anakuja. Nasema Isaka wako anakuja. Nasema Isaka wako anakuja. Na unaweza ukawa unatoa sadaka kumzuru Isaka. Hao waliosema huyu akiolewa huyu nyau wote anaolewa, hao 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 ndio watasema harusi yake ni Jumamosi. Hao hao. Na watakuja kwa lugha nyingine, tulikuwa tunakuombea sana. Sawa, uombe hujaomba, mimi Isaka wangu amekuja. Kuna vitu isikupe shida, huwa vinatangulia, unatumaini kwamba humo ndio ungeona. Hivyo kama Elia, ukatangulia upepo wa nguvu, akatarajia kuona sauti. Mungu alikuwemo lakini hakusema. Kukaja tena tetemeko la nguvu, akavibrate muda wa kutosha, akitarajia kusikia sauti ya maelekezo. Humo ndamo alikuwemo lakini hakusema. Ukaja moto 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 moto, alikuwemo lakini hakusema. Sauti ya upole inamnongoneza, Elia, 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 unafanya nini hapa? Ndio naye akapeleka mapendekezo yake sasa hapo, maana ndio amesikia. Kuna vitu vinaweza vikapita, unavitumainia lakini hamnamo kabisa, hamnamo cha kwako.
Usikonde, usiyumbe, usifadhaike, usiogope. Mungu jicho lake liko kwa mtoto mwanaume. Mtoto mwanaume. Wewe dili na Mungu tu. Acha wengine wakuite. Huyu ni wa kanisani. Sasa kwani unataka kuwa wapi? Wa mitaani? Kila siku kanisani, kila siku kanisani. Kuna kijana mmoja hapo Mwanza, leo ni mtu mkubwa mzima sasa, miaka hiyo. Alikuwa yeye na mchungaji kanisani. Ukoo wake wakamuita wa kanisani. Yuko Mwanza tu hapa. Wa kanisani. Yeye yuko anatumwa na mchungaji kanisani. Huyo yuko mtu obedient hivyo anatumwa kanisani. Huyo wa kanisani. Wale watoto wa kiume kanisani wakaanza kumtaja, huyu ni wa kanisani. Sasa ataoa kwa mahali ya kutoka wapi? Ngoja Mungu afanye utaratibu. Mungu wetu ni wa mahesabu. Mungu alichokifanya, akamwokoa binti moja mrembo kutoka kwenye Uislamu. Baba yake ni wale wa suruali fupi. Imani imepanda viwango. Alipookoka yule binti, baba akamkataa. Umekuwa kafiri, nimekufuta, nimekufuta. Binti mrembo akikutazama hivi, unaweza ukafikiri anakuita. Unaweza kujieleza tu kama ulikuwa unasemaje? Leta mchezo. Wapo warembo. Mimi sijasema wewe sio mrembo, lakini nasema wapo. Hajambo. Mtoto wa kike akisimama hivi, akitembea, hatembei kwa kurusha mikono kama anafukuza hizi hivi. Anarusha macho kwa sentimita chache. Sio unatoa macho kama una tochi. Unamulika nani? Sasa sikia, kwa kufupisha habari, twende madhabahuni, si ndio? Alafu ninyi mna ni waajabu sana. Yaani mnatuliaga, mnasikiliza neno. Mhubiri asipokuwa na breki za mbele na za nyuma, mnaweza kujikuta mnatoka saa 7, hata yeye haelewi ni saa 7 na huoni mtu wa kutoroka. Mko vizuri, sema amina mpaka hapo. Yule binti akakataliwa na baba. Akiwa kwenye maombi, huyu kijana ambaye anaitwa kwa kanisani anaonekana hana hela, ni wa kufundisha watoto wa Sunday school. Wazungu walikuwa wakija na mkuta wa Sweden, kutoka wa Swedish wale, wanamwona anacheza na watoto, anashughulika kwa maelekezo ya mchungaji. Kakijana hakajambo kamemuiva mchungaji wake. Wakasema huyu fungu la 10, huyu wao ataoa wapi? Huyu, huyu, huyu. Sasa alipookoka tu binti kutoka kwa Uislamu, Mungu akamwambia huyu ndiye mke wako. Huyu ndiye mke wako. Binti amekataliwa, anatoa machozi ya rejareja na jumla jumla kwa ajili ya wokovu, kakataliwa na baba. Binti kijana alipoenda kwa mchungaji, mchungaji akasema, mbona umeniwahi? Leo hii nilikuwa nakupa ujumbe huu. Huyu ameletwa kwa ajili yako, kwa matumizi ya kwako. Huyu hapa. Basi wakaingia kwenye maombi. Mchungaji akamwita yule binti, nisikilize huku weko. Akamwita akaongea naye. Binti akasema, hata mimi nasikia amani niolewe na huyu kijana. Nasikia amani mchungaji. Mchungaji akasema basi itunze hiyo amani. Siku hazikatai, ilikuwa Jumatatu ikawa Jumanne, Jumatano, wiki ikaisha. Baada ya muda ikabidi kijana binti amchukue akamtambulishe kwa baba. Kumfika kwa baba, baba akamkataa. Akasema hivi, nisikilize, unamtaka huyu binti? Kwa umejipanga mahali, yani ile kejeli, kumbe Mungu yumo. Umejipanga mahali? Akasema baba, utakazoniambia nitarudi nimwambie baba yangu. Akasema kamwambie baba yako 1000. 1000. Hizi habari si Nimeokoka, nampenda Yesu. Siwezi kuletea ushuhuda wa kutunga. Hizi habari ziko Mwanza. 1,000. Akasema, baba, unamaanisha nini? Nasema 100, 200, 300 mpaka 1,000. Hiyo nayo kwenda kuomba kwa baba. Akachomoa. Kijana alikuwa anaishi Pasiasi. Akachomoa 1,000. Wakamaliza mahali. Yeye baba ametumiwa na Mungu atengeneze kwamba amemkataa mtoto. Kumbe Mungu anamjibu huyu kwamba mahali unalipa kwa 1,000. Na hizi habari ni za 93, 1993. Usipeleke agano la kale kabisa huko nyuma kwamba 1914. Mambo yakawa siku ya harusi, baba alipochukua ile mahali kwa kejeli hiyo, baba akatangaza kwa wake, alikuwa na wake watatu, nasema kama baba wa familia, huyu nishamkataa. Hiyo 1,000 nimeipokea kuonesha aelewe na anayemuoa kwamba anaoa kiumbe kilichokataliwa. Sasa nisione kwenda kwenye harusi. Watu wakaingia kwenye maombi, siku hazigomi karibia harusi. Mama mzazi wa binti acha acharuke. Ndugu zake na huyu baba huyu Muislamu huyu ndugu zake wadogo zake wakasema, yahe huyo ni mwanao, hatuwezi kumtelekeza hivyo, hata ukimkataa alitoka kwako. Hao hao wakajipanga zawadi. Mungu ni mwana mahesabu, sema amina. Mungu anajua kukidhi mahitaji ya watu wake, sema amina kwa bei ya jumla. Tusimame, tusimame tu sasa. Ndugu zangu, harusi ilikuwa kubwa. Acha Mungu awatumie wale wazungu wa Sweden. Walitoa mizawadi. Mizawadi. Sasa hivi huyo kijana ni mchungaji. Yuko hapo Mwanza. Ana mtoto mrembo yule, kamzalia watoto. Wazungu walitoa hela. Kinachowavuta wazungu kutoa hela. Hii Kiswahili cha wazungu. Hii ilikuwa mwaminifu sana hii. Ilikuwa mwaminifu sana hii. Lazima tusaidie maana imeshughulika na watoto kufundisha Sunday school. Hii iko mzuri sana, hii iko mzuri. Mungu akawaambia wazungu, toeni hela, acheni maelezo. Sasa tulete kutoa moyo hapa, toa hela. Haya, upande wa bwana harusi wakatokea. Wamejichangisha kanisani. Pigo kubwa kuliko upande wa bibi harusi sasa. Wakadunda. Anameremeta mtoto wa kike alikuwa anatembea taratibu tu kwa mwendo wa taratibu tu. Anarusha macho. Ulikuweko? Nataka kusema maisha yako yamechorwa katika viganja vya mkono wako. Tusimame, tusimame. Tusimame. Mtoto mwanaume, tamani kuwa mtoto mwanaume. Hababaishi na mazingira, yeye anadili na Mungu aliye hai. Simama, simama, inua mikono yako. Oh, Yesu.
Sema, e Bwana Yesu.
E Bwana.
Napenda nifanane na wewe.
Napenda nifanane na wewe.
Bwana, umeweka mbegu
Bwana, umeweka mbegu Ndani ya moyo wangu.
ndani ya moyo wangu. Hiyo mbegu ikachanue tangu sasa.
Hiyo mbegu ikachanue Tangu sasa.
Mkono wako ulio hodari unaoniinua uniinue leo.
Mkono wako ulio hodari unaoniinua Uniinue leo.
Kwa mkono wako Bwana unisimamishe mahali pako pa utumishi mwema.
Kwa mkono wako Bwana unisimamishe mahali pako Pa utumishi mwema.
Usiku wa leo naikataa mbegu mbaya,
Usiku wa leo naikataa mbegu mbaya,
naita mbegu njema, ikazae matunda ndani mwangu.
naita mbegu njema, ikazae matunda Ndani mwangu.
Bwana nitumie kama chombo chako.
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 Bwana nitumie kama upendavyo.
Bwana nitumie Kama upendavyo.
Bwana nitumie niyatimize mapenzi yako.
Bwana nitumie niyatimize Mapenzi yako.
Bwana nitumie, niko tayari, nimesogea kwako, usiku wa leo, na kuomba e Bwana, kama ulivyowatumia watumishi wako uliowakusudia toka tumboni kwa mama zao, nami nimezaliwa tena upya Kwa ajili ya kazi yako.
Bwana nitumie, niko tayari, nimesogea kwako usiku wa leo, na kuomba e Bwana, kama ulivyowatumia watumishi wako uliowakusudia toka tumboni mwa mama zao, nami nimezaliwa Kwa ajili ya kazi yako.
Bwana niinue.
Bwana niinue.
Nijaze nguvu.
Nijaze nguvu.
Nijaze nguvu.
Nijaze nguvu.
Na ukataa upepo mbaya.
Na ukataa upepo mbaya.
Unaopeperusha mbegu.
Unaopeperusha mbegu.
Zikaanguka kwenye miiba.
Ukaanguka kwenye miiba.
Leo ninakataa.
Ninakataa.
Kupeperushwa.
Kupeperushwa.
Kitu cha Mungu.
Kitu cha Mungu.
Kiwe ndani mwangu.
Kiwe ndani mwangu.
Bwana usiku wa leo.
Bwana usiku wa leo.
Naomba unitumie.
Naomba unitumie.
Kama chombo chako.
Kama chombo chako.
Naomba unitumie.
Naomba unitumie.
Naomba unitumie.
Naomba unitumie.
Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana.
Uweza wako.
Uweza wako.
Uwe ndani mwangu.
Uwe ndani mwangu.
Usiku wa leo.
Usiku wa leo.
Ni usiku wa badiliko.
Ni usiku wa mabadiliko.
Bwana nibadilishe.
Bwana nibadilishe.
Nifanane na wewe.
Nifanane na wewe.
Nikutumikie wewe.
Nikutumikie wewe.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nipe badiliko.
Nipe badiliko.
La kweli.
La kweli.
Nipe badiliko.
Nipe badiliko.
La kweli.
La kweli.
Usiku wa leo.
Usiku wa leo.
Nipe badiliko.
Nipe badiliko.
Nipe badiliko.
Nipe badiliko.
Anza kuomba badiliko, omba badiliko, omba badiliko.
Baba, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo tunaliachia badiliko.
Mungu
Omba, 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 omba kwa dakika.
Katika damu ya Yesu Kristo. Nasogea mbele zako Bwana.
Orabakasakarama
Nakataa kuwa mtoto wa kiume katika ulimwengu wa roho. Nahitaji niwe mtoto mwanaume.
Bwana akupe badiliko sasa. Bwana akupe badiliko sasa.
Nikufae kwa matumizi mema.
Bwana akupe badiliko sasa.
Katika jina la Yesu.
Bwana akupe badiliko sasa.
Katika damu ya Yesu.
Bwana akupe badiliko sasa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Bwana akupe badiliko sasa.
Katika jina la Yesu.
Bwana akubadilishe sasa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Bwana akupe badiliko sasa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Bwana akupe badiliko.
Katika jina la Yesu.
Bwana akupe badiliko.
Katika jina la Yesu.
Katika damu ya Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Pokea badiliko sasa.
Katika jina la Yesu.
Bwana akupe badiliko sasa.
Katika jina la Yesu.
Bwana akupe badiliko la kweli.
Wema wako Bwana.
Omba badiliko la kweli.
Uaminifu wako Bwana. Ukae pamoja nami.
Omba ubadilishwe leo.
Kwa rehema na neema.
Mwambie Bwana nibadilishe kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Nisaidie mfalme.
Bwana akupe badiliko.
Kwa wingi wa fadhili zako.
Rikataka sakaraba.
Yesu, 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 Yesu.
Orabakotaka sakaraba. Bwana akupe badiliko katika damu ya Yesu Kristo.
Yesu, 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 Yesu.
Bwana akupe badiliko.
Yesu, Yesu, Yesu.
Ufanane na Yesu. Omba badiliko.
Yesu, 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 Yesu.
Nataka nifanane Bwana. Bwana akupe badiliko.
Yesu wa Nazareti.
Bwana akupe badiliko katika Yesu.
Yesu hai. Yesu wa Nazareti.
Bwana akupe badiliko.
Yesu ndiye mwema.
Ubadilike leo katika jina la Yesu.
Wema wako na Uaminifu wako watu wako.
Bwana akupe badiliko. Pokea badiliko kwenye maisha yako.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu
Pokea badiliko katika damu ya Yesu. Bwana akupe badiliko. Bwana akupe badiliko. Omba upewe badiliko katika jina la Yesu. Bwana akupe badiliko katika damu ya Yesu Kristo. Pokea badiliko. Bwana akubadilishe leo. Fanana na Yesu leo katika jina la Yesu. Bwana akupe badiliko kwa damu ya mwana kondoo. Bwana akupe badiliko katika jina la Yesu. Bwana akupe badiliko. Omba upewe badiliko kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana akupe badiliko katika damu ya Yesu Kristo. Bwana akupe badiliko katika jina la Yesu. Omba kwa kumaanisha katika damu ya Yesu Kristo. Bwana akupe badiliko kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana akupe badiliko. Omba upewe badiliko, badiliko la kiroho likawe kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Omba kwa nguvu leo. Bwana akujaze nguvu. Bwana akusaidie leo kwa damu ya Yesu Kristo. Kila badiliko Bwana alilokusudia kwako liwe kwako sasa. Tunaita uweza wako, tunaita nguvu zako. Omba mtu wa Mungu, unao dakika ya kuomba. Panda sauti yako, kila baya liondoke, kila kusudi baya liondoke, kila upepo mbaya ondoke unaokupeperusha kwa damu ya mwana kondoo. Rikataka sakarabako riandarabasakaramako. Bwana, usiku wa leo tunaomba badiliko lako, tunaomba gusa watoto wako, gusa maisha yetu Bwana. Tunakulilia mfalme, tunaomba badiliko Bwana. Wewe ndio uliachilia mbegu, mbegu yake ikazae sasa ndani ya watoto hawa. Rikataka sakarama orabakotaka sakaraba. Tunaliomba badiliko Bwana, likasimame ndani mwetu Bwana, yaguse maisha yetu mfalme. Wewe ni Mungu wa kweli ugusaye Bwana. Nataka nifanane na wewe Bwana, nikutumikie wewe, nifanane Bwana, nilibebe kusudi lako. Weka muhuri wako tena, muhuri wa rohoni, wagonge mihuri hawa, wawe ni wa kwako. Omba badiliko la kweli, Yesu aguse moyo wako. Rikataka sakaraba, kwa damu ya Yesu Kristo. Takasika na usafishike, takasika na uwekwe huru, takasika kwa damu ya mwana kondoo. Bwana akuumbie roho mpya. Rika sakaramako riandaraba sandarabako rimbotoko sakaramako sikaraba kantarabako riandaraba sindarabako riakataka sikaramako.
Sika rikatakaraba kantarabako rindorobosika ramakosika robotakasakaramakairabo orabakantarabasika. Na wainua watoto wako hawa, naomba neema yako na kibali, naomba uponyaji wako Mungu ukatembee juu ya watu hawa. Siku wa leo tuwajikabidhi kwako, siku wa leo tunaomba mkono wako, nguvu zako Bwana zikatawale. Tamaraki Bwana Mungu wa majeshi, wewe ndiye Mungu uliyegeuza waramakotakasakaraba orabakotakasakaraba. Bwana utugeuze, nasi tunageuka leo, tunakuelekea Bwana, tunaelekea madhabahu yako, tunakuita Mfalme, tunakuita Bwana mabwana. Sante Mfalme, usiku wa leo tunakabidhi ratiba zote, tunakabidhi masaa yote, tunakabidhi dakika zote. Wewe ni Mungu wa uweza na nguvu. Oramakasakaramakosika rikatakasakaramasairabo riakatakasikaраmakosika. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, inua watoto wako Bwana, asiwepo wa kuharibikiwa, asiwepo wa kuharibikiwa. Kila mmoja Mungu kamguse. Wewe ni Mungu tuponyaye, tuponye Bwana, tubadilishwe, tuponye Bwana, tufanane na wewe. Ponya kanisa lako na watakatifu wako. Inua vipawa vilivyokufa, inua karama zilizokufa, inua kila kilichokufa Bwana. Rejesha roho mpya, roho ya utendaji na utumishi Bwana uliotukuka mbele zako. Tunasimama mbele zako sasa. Sante Mfalme Mungu mkuu. Inua sadaka yako niombe sasa. Oh yes. Inua sadaka yako. Baba, ni usiku mwingine. Sante, toka asubuhi tupo kwenye marango haya. Na saa hii Mungu tunapohitimisha, tunakuomba Mungu utulinde. Walinde watoto wako hawa, uwabariki na kuwainua. Wameinua sadaka zao kwa ajili yako Mungu. Uwabariki hawa, uwatendee mema kwa sadaka zao hizi, uwakumbuke Mungu. Ubariki mfalme unayebariki, uponye Mungu unayeponya. Kwa kuwa amekubali kutumikia wewe, pokea sadaka hizi. Zimebeba haja ya mioyo yao. Kila aliyeleta sadaka, Bwana ukamwangalie na ukamtendee mema, ukimbarikia na kumuinua. Asante kwa siku ya leo ambayo Mungu umejidhihirisha katikati yetu. Naomba nguvu zako, naomba uweza wako, naomba utawala wako, naomba Mungu nayemiliki uwaguse hawa na uwaponye. Baba, naachilia utukufu na nguvu ni katika jina la Yesu. Kila mmoja aseme amina. Nikusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni neno la Mungu kutoka Isaya sura ya 45 mstari wa 22. Biblia inasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wa video hii fupi, mbele yetu kuna kazi kubwa ya kuhubiri Injili vijijini na mijini. Lengo kubwa ni kuwaleta watu kwa Yesu Kristo kutoka kwenye mafungamanisho ya kimizimu, kutoka kwenye mafungamanisho ya giza na uovu, ili waweze kupata nuru ya Injili. Mpango mkakati nilio nao ni kupata gari kubwa la Injili litakalofanya niweze kufika kwenye vijiji na kwenye miji, kwenye wilaya na kwenye vitongoji, kupeleka habari njema za ufalme wa Mungu. Wako watu wanahitaji kusikia na wana kiu. Ni nani nitakayemtuma? Isaya anaambiwa ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Mimi nimemwambia Baba, nitume mimi, nitume mimi. Unaweza ukaona mazingira ya kijiji yalivyo. Tunahitaji kufika kwenye maeneo hayo kufanya kazi ya Mungu. Kwa nikuombe rafiki yangu, wekeza kwenye utumishi huu. Tupate gari la Injili dola 113,000, lakini tukipata dola 150,000 itakuwa ni sahihi zaidi kwa ajili pia ya kusafirisha. Lakini all in all, tunahitaji kupata gari la Injili. Mungu azikumbuke sadaka zako. Mungu azitakabali zabihu zako. Mungu akujalie haja ya moyo wako. Yote yanawezekana kwa kaaminie. Ubarikiwe na karibu.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu Mkuu wa Makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana